Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua zilizochukua ni kama ifuatavyo. Tumeelekeza mafundi kuzingatia saizi ya tofali kujenga tofali zinazofanana kujenga jengo moja. Mbili, mafundi wameelekezwa kuweka ujazo wa mota mzuri kwa sababu wanatumia matofali yenye ukubwa unaolingana. Tatu, tumeongeza matofali 18,000 kwa ajili ya kuendeleza na ujenzi wa mradi. Nne, kufunga mashine ya umeme ya kufyatua matofali hapa kwenye eneo la ujenzi wa mradi utachangia kuongeza kasi ya ujenzi. Pamoja na kufunga mashine, tulitangaza matofali 20,000, tayari tumepata wazabuni wawili ambao anaitwa Bainet pamoja na Bwana Chiduo. Tayari Bainet ameanza kutuletea, ametuletea tofali 2,000. Yeye Bainet amesema anaanza kutuletea kesho. 12, manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya faida za mradi huu ni kuongeza nafasi za udahili wanafunzi wanaojiunga kidato cha kwanza na kidato cha tano kwa wanafunzi ambao wamefaulu mtihani wa darasa la saba na kidato cha nne, lakini wangekosa kupata nafasi ya kuendelea na masomo kwenye shule za umma. Mbili, kuweka usawa kati ya wanafunzi wa kiume na wa kike kwa nafasi za bweni. Tatu, ujenzi wa nyumba pacha za walimu na zingine ambazo sio pacha utasaidia kuongeza ulinzi shuleni na kupunguza adha kwa watumishi ya kutembea umbali mrefu kwenda kazini.
Na hili nalishangaa, na bodi ya shule ilikemea zoezi hili kwa swala la bati, kwa sababu hapa inaonekana bodi iliidhinisha fedha kwenye mtasari huu wa hizi hela za bati.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Mimi silitambui, bodi haikuidhinisha.
Bodi haikuidhinisha, lakini pesa ililipwa.
Nashangaa, yani hata tukiita kikao cha bodi, mkurugenzi alikudanganya.
Mm.
Hakuna kikao cha bodi kilichoidhinisha swala la bati. Hili silikubali, na aliyeidhinisha hizo fedha atazibeba mwenyewe. Kama jinsi watu wa TAMISEMI walinipa tahadhari, Mheshimiwa Diwani, mradi umekuja kwako, ni lazima usimamie.
Mm. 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 Mm.
Baada ya kuona zoezi hili, nadhani bodi wamekuwa kila siku wakiuliza hizi pesa za bati ziko wapi? Ni nani aliyeidhinisha? Kwa mpaka sasa hivi bodi haitambui aliyeidhinisha hizi pesa za bati, ataubeba mzigo mwenyewe.
Mm. Mm.
Mimi siwezi kukubaliana bodi haijaidhinisha hizi fedha.
Ni nani? Zimeidhinishwaje bila bodi? Mwalimu, wewe si ndio katibu wa bodi?
Na mkurugenzi alipokuja akikaimu kangu alisema kila jambo diwani alifahamu. Haiwezekani mimi mwenye kata nisielewe swala la bati. Kwa hali kama hiyo, mkuu wa mkoa imelazimika niongee, kwa sababu bodi sijikaadhimiwa, ikaadhibiwa, mkurugenzi akamdanganya kuidhinisha kitu ambacho hakipo. Kwa hali kama hiyo, mimi naomba hizo bati zije mara moja, kwa sababu wamedanganya, wamedanganya bodi, wamedanganya mkurugenzi, wamedanganya DC.
Mm. Mm.
Na mimi katika maisha yangu huwa sihitaji unafiki. Hii shule ni mali ya wananchi. Kama shule ni mali ya wananchi, huwezi ukaidhinisha pesa peke yako. Hii nimelisikia linatukuta tukuta, na baada ya hapo imeonekana sasa mzigo huu unaweza ukaikabili bodi ya shule.
Mhm.
Na mimi sikubaliani bodi ya shule kabili. Kama kuna mtu mtasari yule aliandika kuibebesha bodi, anatakiwa wajibike yeye. Na ule mtasari ambao umeonyesha wazi kwamba bodi iliidhinisha pale, tunaomba yale majina yaje ili tumwajibishe mtu aliandika majina hayo.
Mhm. Mm.
Kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, sikubaliana na zoezi.
Kwa hiyo bodi haikukaa.
Bodi haikukaa. Kama kuna bodi ilikaa, wanajua waliokaa.
Nataka hii sauti itembee Tanzania nzima kwamba huyu mtu anaye au kampuni au sijui nani inayoitwa Resa Roofers, masaa 72 tu kuanzia sasa hivi. Natoa masaa 72, nataka mabati aliyoingia mkataba na halmashauri ya manispaa yawe yamefika kwenye manispaa hii ya Mpanda. Masaa 72 popote alipo Tanzania au hata kama yuko nje ya Tanzania, mkataba aliyoingia na halmashauri wa kusupply mabati hayo zaidi ya 4,000 na mpaka sasa hivi hajasupply na hatujui sababu yoyote inayofanya asisupply, na hatutakubaliana na sababu yoyote. Kinachotakiwa, fedha ameshalipwa. Kinachotakiwa ndani ya masaa 72 mabati ambayo ameingia mkataba na halmashauri yafike kwenye halmashauri ya manispaa ya Mpanda kwa ajili ya mradi huu. Na kama itashindikana mabati hayo kufikishwa katika muda huo, vyombo vya dola mko wapi? RPC upo? TAKUKURU upo? Na wengine. Nataka hii kazi muifanye. Mtafuteni kokote alipo aje alete mabati yanayotakiwa kuletwa hapa. Kama hana mabati arudishe fedha milioni 198 plus.
Zirejee kwenye akaunti ya Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda kwa ajili ya kuja kufanya kazi iliyokusudiwa. Nasema tena, hii sauti ifike kila mahali kunakowezekana kufika, ili imfikie huyu ninayemtaja hapa kwa jina la kampuni inayoitwa Resa Roofers. Masaa 72 tunataka mabati yawe yamefika hapa. Na endapo itashindikana masaa 72 kufikisha mabati hapa, na viagiza vyombo vya dola, fanyeni kazi yenu ya kumlazimisha alete mabati ambayo ameingia mkataba na halmashauri. Tumeelewana? Lakini swala lingine, TAKUKURU chunguza masuala ya utaratibu. Jambo la kwanza
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.